Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii. Leo Machi 12 mwaka 2026 tunaangazia hukumu muhimu iliyotolewa asubuhi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Mahakama imemwachia huru vijana watatu waliokuwa wakishtakiwa kwa uchomaji wa ofisi ya CCM Kivule Majohe, wilaya ya Ilala, Oktoba 30 mwaka 2025. Vijana hao ni Mohamed Madea, mwalimu miaka 28, Fredi Chacha Chama miaka 21 na Peter Chobe ambaye ana umri wa miaka 49. Walikuwa wakituhumiwa kosa chini ya kifungu cha 319A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marekebisho ya mwaka 2023. Hakimu mkazi mkuu Rashimu Mushi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ametoa hukumu ya kuwaachia uhuru vijana watatu ambao ni Mohamed Madea, Fred Chacha na Peter Chobe waliokuwa wakituhumiwa uchomaji wa ofisi ya CCM Kivule Majohe Oktoba 30 mwaka 2025, siku moja baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025. Kesi hiyo namba 28997 ya mwaka 2025 ilianza Januari 22 mwaka 2026 wakati shtaka liliposomwa kwa mara ya kwanza, ambapo upande wa mashtaka Jamhuri ulidai kuwa vijana hao walichoma ofisi hiyo kinyume na kifungu cha 319A cha sheria ya kanuni ya adhabu marekebisho ya mwaka 2023, ambacho kifungu hicho kinahusu uharibifu wa mali ya umma au ya chama cha siasa. Baada ya kusikiliza pande zote mbili na kupitia ushahidi, Hakimu Mushi amesema ushahidi wa jamhuri umeshindwa kuishawishi mahakama kuwatia hatiani washtakiwa, kwa hivyo wameachiwa huru kwa shtaka hili la uchomaji. Hata hivyo, wakili Maduhu William kutoka Chuo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC ambaye aliongoza jopo la mawakili wa utetezi ameeleza kuwa vijana hao hawajawa huru kabisa. Wamerejeshwa tena gerezani kutokana na mashtaka mengine ya uhaini yanayowakabili yakihusiana na maandamano yaliyozua vurugu Oktoba 29 mwaka 2025 na siku zilizofuata. Hakimu Mushi amesema wazi kuwa ushahidi wa upande wa mashtaka haukutosha kuthibitisha hatia zaidi ya shaka ya kawaida, yani beyond reasonable doubt. Hii inaonyesha kuwa mahakama ilifuatilia kanuni za haki za kisheria na haikutoa uamuzi wa haraka au wa upendeleo. Data za hivi karibuni kutoka vyanzo huru kama LHRC katika ripoti yao ya Oktoba mwaka 2025 Machi mwaka 2026inasema kuwa baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025 kulikuwa na zaidi ya 350 ya kesi za jinai zilizofunguliwa dhidi ya wafuasi wa upinzani hasa Chadema, nyingi zikiwa na shutuma za uchomaji wa mali za CCM au serikali. Na kupitia The Chanzo pamoja na Jamii Forums Machi mwaka 2026 zinaripoti kuwa katika kesi nyingi za uchomaji au vurugu za Oktoba za mwaka 2025 ushahidi wa polisi umekuwa dhaifu na haujatosha, na mahakama nyingi zimekuwa zikiachia huru washtakiwa kwa kukosa ushahidi. Na kupitia Amnesty International pamoja na Human Rights Watch, ripoti za mwaka 2025 mwaka 2026 zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 1000 walikamatwa wakati wa maandamano ya Oktoba 29 na siku zilizofuata, na wengi walipelekwa gerezani kwa mashtaka ya uhaini au uchomaji bila ushahidi thabiti. Vijana hao walikuwa wakituhumiwa kushiriki katika vurugu zilizotokea Oktoba 30 mwaka 2025 na siku moja baada ya uchaguzi ambapo kulikuwa na maandamano makubwa dhidi ya matokeo rasmi ya NEC. Wakili Maduhu William alisisitiza kuwa ingawa wameachiwa huru katika shaka la uchomaji, bado wako gerezani kwa mashtaka ya uhaini ambayo yanahusiana na maandamano hayo yale yale. Uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025 ulikuwa na utata mkubwa. Chadema ilisusia uchaguzi na maandamano yalizuka Dar nzima pamoja Mwanza, Arusha na maeneo mengine. Ripoti za UNHCR na Crisis Group zinaripoti mamia walikufa au kujeruhiwa wakati wa polisi kutumia nguvu kama tear gas, risasi za mpira na risasi halisi. Baada ya hapo, serikali ilifungua kesi nyingi za uchomaji wa ofisi za CCM, ghasia na uhaini.
Ambapo kesi ya Bunda na kesi kama hizi zimekuwa zikitumika kuwatisha wafuasi wa upinzani. Hata hivyo, mahakama zimekuwa zikitoa maamuzi ya kutoa uhuru au kutupilia mbali kesi kwa kukosa ushahidi. Kwa mfano, kesi za contempt of court dhidi ya viongozi wa Chadema zilizotupiliwa mbali mwaka 2025 2026. Hukumu ya leo inaonyesha kuwa mahakama inafuatilia kanuni za haki na inahitaji ushahidi thabiti hata katika kesi zinazohusiana na uchaguzi au siasa. Hukumu ya kuwaachia huru vijana watatu ni hatua chanya kwa haki za sheria. Mahakama imethibitisha kuwa ushahidi wa serikali haukutosha na hivyo inazuia matumizi ya kesi bila msingi. Hii inaonyesha uhuru wa mahakama unaongezeka katika kesi za kisiasa, ambapo hapo awali kesi nyingi ziliisha kwa hatia bila ushahidi thabiti. Hata hivyo, ukweli kwamba vijana hao wamerejeshwa gerezani kwa mashtaka ya uhaini unaonyesha kuwa kesi za uchaguzi na maandamano bado zinatumika kuwazuia wafuasi wa Chadema. Hii inaweza kuwa mkakati wa kudumisha shinikizo dhidi ya Chadema na upinzani kwa ujumla. Tanzania inahitaji mageuzi makubwa: uhuru wa mahakama, ulinzi wa haki za washtakiwa na kuacha kutumia mashtaka ya uhaini au uchomaji kama silaha za kisiasa. Hukumu kama hii inatoa matumaini, lakini inahitaji utekelezaji thabiti ili kurejesha imani katika mfumo wa haki. Wasikilizaji, hukumu hii ni hatua muhimu katika kesi zinazohusiana na uchaguzi wa mwaka 2025. Na wewe je, unaonaje haya hukumu hii? Wewe maoni kama maoni yako, hukumu hii unaona ni hukumu ya haki au inahitaji marekebisho? Kwa sababu kama wameweza kuachiwa kwa kesi za uchomaji na bado wanashikiliwa kwa kesi za uhaini, je, wataweza kuliepuka na hilo la uhaini kama walivyoepuka hii kesi ya uchomaji wa vitu? Toa maoni yako na mimi nitakurejea.